Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.
Na katika jimbo la Arusha mjini ni mtu mmoja tu anayeruhusiwa kuingia ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuchangia, ni mbunge na sio mwingine. Kwa sasa anaitwa Mrisho Mashaka Gambo. Kwa hiyo ukiona bungeni wanachakata mambo, unaambiwa kwa sasa nataka tujenge viwanja vya kisasa vya mpira. Katika mikoa yote Tanzania tunachagua mikoa miwili. Katika mikoa miwili tunachagua majimbo mawili, jimbo la Dodoma na jimbo la Arusha mjini. Basi mwambie jirani yako hakuna sauti nyingine iliyopaza pale ndani zaidi ya sauti ya Mrisho Mashaka Gambo. Kwa hiyo akitokea mtu yoyote akasema unajua mambo haya mbunge hahusiki, narudia tena, wakumbusheni kazi za mbunge. Kazi ya mbunge ni kutunga sheria, kazi ya mbunge ni kusimamia serikali, na kazi ya mbunge ni kupitisha bajeti. Atuambie nani kwamba uwanja unaweza ukajengwa bila kuwa na bajeti? Atuambie nani barabara inaweza ikajengwa bila kuwa na fedha, bila kuwa na bajeti? Atuambie nani maendeleo yoyote yanaweza kaenda kokote bila kuwa na bajeti? Kwa hiyo msiwe na wasiwasi. Ukiona tumefanya kazi yetu, mwenyekiti wa mtaa kafanya kazi yake, diwani kafanya kazi yake, mbunge kamalizia kazi ambayo wenzake wameianza, alafu anakuja mtu mwingine yuko bize, anapiga picha, anabeza na nini. Nyinyi mnatakiwa tu mumtie moyo, kwa sababu anaiendeleza kazi ambayo mwenyekiti alianza, diwani akaifuatia, akaiongezea nguvu, mbunge akaimalizia bungeni, alafu naye anakwenda kumalizia utekelezaji wa kazi iliyobakia. Kwa hiyo niseme vizuri, kwa sababu unaweza ukawa pia kiongozi na usijue kazi ya mbunge, kwa sababu hujawahi kuwa mbunge. Kwa hiyo ni wajibu wetu pia kuwakumbusha watu wajibu wa viongozi. Kwa hiyo maisha ya upiganaji ndo maisha yangu. Na ukiona mahali, usikia shehe unasema, ukiona mahali kuna vita, kwanza mimi kwa tabia yangu huwa na survive kwenye crisis. Yaani ukifika mahali kuna misukosuko pale, yani mimi ndo kama ndo nasikia raha. Kwa wale mnaposikia vituko, mkiona misukosuko, mkiona watu wanaongea kama wamechanganyikiwa vile na nini, mimi wananipa raha na burudani kabisa, wala hata sijaipata stress hata siku moja. Wasipofanya hivyo wananipa tabu, kwa sababu mimi nasikia raha wanavurukaruka vile kama maharage yanavyotaka kuiva.
Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.